Kwa fasta fasta, sifa za wanawake wa Kikinga na wanawake wa Kibena ningeweza kukwambia kwamba wacha Mungu sana, au sio? Heshima ya kutosha, wachapakazi na lile swala la msingi, shape la asili, kitu ambacho kinapatikana kama vile maeneo yote ya Afrika, ushajua eh? Lakini kwa ukubwa zaidi tunakaa hapo kwenye heshima ya kutosha. Unajua wale mwanaume wake au mume wake ndo kila kitu kwake, unajua ile heshima nyingi sana sana sana, tofauti na maeneo mengi Bongo, ushajua. Hata ile imani juu ya mume. Unajua sasa hivi watu wanakuwa wanaolewa lakini hawaamini kwenye mume wake, yani mwanamke haamini kwenye mume wake, unajua anamtreat kama mshikaji tu akufikia au kama vile ametokea tu ameishi pamoja na vitu kama hivyo. Hicho kitu kinakosekana, lakini Wakinga na Wabena wanawake wao wanaamini kwenye mume, na ili uweze kubeng na mwanamke wa pande hizo ni lazima uwe unachapa kazi kweli kweli, sio mzembe mzembe. Sasa pia unaweza ukashushwa makofi muda wote, unajua ile. Mfano hai ni kwamba mimi mwenyewe nina mshikaji yani ambaye ameteka kambi hapo Dar es Salaam maeneo fulani, unajua yeye na mke wake, of course sio pande zile, lakini ile heshima ambayo ameitambulisha ndani kwake, unaona kabisa ehe, sasa hapo mshikaji ni wa kule, vipi kungekuwa mwanamke ni wa kule, unajua yani kwamba mshikaji ana mzigo wa kutosha, lakini mke wake sio kama kila eneo da analijua. Yani unajua unakutana kama na wanawake wengine kama Google kuna deki, kila unapomtajia anapajua, unajua sasa huyu anapata muda saa ngapi muda wa kukaa nyumbani, huyu anapataje? Unajua ile kwa heshima ndo kila kitu, na kuamini kwenye mwanaume wake, yani mwanamke kuamini kwenye mwanaume wake ndo kila kitu, inampa vibe mwanamke mwanaume ya kupambana zaidi, unajua, kwa sababu anajua kuna jamii ambayo inaniamini, yani wife mimi ndo kwake ndo mwanzo wakati na mwisho. Wow. Wale wanawake hawaendi na trend mwanangu, hawaendi na trend kabisa, ma style sijui manini, ma brand sijui manini manini, mambo ya kumaliza pesa kifala sijui majuisi manini, hawaendi na trend kabisa mwanangu. Ukipata nafasi ishi pale, unajua.